Tunakubaliana? Ndio mimi nataka niwaambie leo, mimi nimefika hapa kwa sababu mwaka huu mnajua tutaunda serikali ingine. Watu wa Trans Nzoia, mko tayari? Mko tayari? Na tumesema safari hii tunaunda serikali ya mahasla, tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi mdogo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Si mumesikia watu wako na madharau, watu wako na kiburi, ati wanaenda kuketi chini kwa hoteli Nairobi, ati kule Safari Park, na kusema ati wanafanya interview ya nani atakuwa rais. Mnaona madharau ile iko Kenya? Mimi nauliza nyinyi watu wa Machewa, mulituma watu waende wafanyie watu interview kule Nairobi ati ya nani atakuwa rais? Rais itaamuliwa na watu ati na qualification ya hiyo watu wameketi kwa hoteli, ati ni kwa sababu wako na pesa mingi kwa bank account yao. Nyinyi mnaona ile madharau iko Kenya? Mimi nauliza nyinyi, wale wako na pesa wamefanya hoteli kuwa mahali ya kuchagua rais, ndio watachagua rais ama nyinyi ndio mtachagua? Ni wale wa hoteli ama ni nyinyi? Ati hebu sikizeni, ati wameenda kufanyia mtu interview, ati wanamuuliza achungie hao mali yao, waendelee kutengeneza mali, ati nyinyi mkose cha kufanya. Mimi nauliza nyinyi, mtaletewa kibaraka ya mtu amefanyiwa interview ati mkuje mupigie kura akuwe rais? Mtakubali hiyo story? Ati huyu bwana Kitendawili ati sasa ndiye amepitishwa na wale mabwenyenye wenye account kule Nairobi, ati sasa watu wawaletee bwana Kitendawili ati mupitishe akuwe rais. Nyinyi mtapitisha kibaraka ya watu wengine? Nyinyi mko na biashara na bwana Kitendawili? Nyinyi mko na biashara na bwana Kitendawili? Sikizeni. So wale wako Nairobi wanasema wanatupangia nani atakuwa rais. Nyinyi watu wa Machewa hapa Trans Nzoia, mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Wamesikia kweli? Unajua ni watu wa kiburi mingi. Mumewaambia hatupangwingwi, eh? Lakini kwa sababu ni watu wa kiburi mingi na madharau, wanajifanya hawajasikia. Hebu ati mnawaambiaje? Nafikiri sasa wamesikia. Sawa sawa. Jambo la pili, mimi nawaambia hivi, sawa sawa. Mimi ninasema hawa watu wametusumbua miaka 4 na kujaribu kubadilisha katiba, ati waongeze vyeo ya viongozi, sijui wanataka kiti ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui assistant prime minister, sijui prime minister wa aina gani. Mimi nimewaambia mambo ya kubadilisha katiba, vyeo na mamlaka ya viongozi na rege itangojea kwanza mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Ndio mimi nawaambia, nasimama hapa mbele yenu kuwaambia mwaka huu baada ya mwezi wa 8 tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Wacha nirudie. Nimesema hivi, baada ya mwezi wa 8 nitaweka bilioni 100 pesa ya Kenya kwa mambo ya miradi na mipango ya kupanga ajira ya hawa vijana wetu kwanza. Hawa tuko na vijana milioni 4 wamemaliza shule, Wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira. Na tusipowapangia ajira, hawa vijana tutawapoteza. Wataingia kwa uhalifu, wataingia kwa madawa, wataingia kwa mambo ya pombe. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Kenya, ni lazima tupange ajira ya hawa vijana wetu as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi yote tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini siku Bwana Kitendawili alifika na ukora yake akatuambia ati twende tubadilishe katiba, sijui rege, sijui nini. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege yake ilisimama. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni. Sijui kama tunaelewana watu wa Trans Nzoia. Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nawaambia tutawawekea pesa kupanga biashara ya kila mtu. Tumesema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako kidogo iwe biashara kubwa. Na ndio nimesema tutaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, ili kila mtu aweze kuinua biashara yake. Tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga na mtu ya bodaboda. Tutaweka pesa ya serikali kwa sacco ya mtu ya bodaboda, na tutaweka pesa ya serikali kwa cooperative ya mkulima, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Mnanielewa watu wa Trans Nzoia? Mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tupange ajira ya hawa vijana, na tupange kilimo, tubadilishe uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Jambo la pili, mambo ya uchumi ilikuwa inapangwa kutoka Nairobi, inapangwa na wanajulikana na kampuni kubwa kubwa, ati inaitwa trickle down, ati siku moja itawafikia huku chini. Mumengojea miaka 50 haijafika hapa chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini safari hii, tubadilishe, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up. Mnasema bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Mimi naona mko chonjo mbaya sana. Sawa. Mwisho. Mwisho. Sawa sawa. Mwisho. Si mnajua hii mashindano tuko nayo? Si mnajua hii mashindano ni mashindano ya kazi, sio mashindano ya urembo. Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si ni kweli? Si ule bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si ule mtu ya watermelon alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si ndio tunashindana leo? Sasa mimi nawaulize, kwa hii Trans Nzoia, mimi nikiwa deputy president, si nilikuja nikaanzisha barabara ya kutoka Moi's Bridge imefika mpaka maili 11? Si nilianzisha Olesos imefika na Manjalala mpaka maili 11? Si nimeanzisha Endebess imefika mpaka Suam? Si stima tumetoa 30,000 mpaka 145,000? Si Technical Training College tumejenga tatu mpya hapa Kitale? Kazi ya hawa wengine hapa Trans Nzoia, kazi yao iko wapi? Kuna kazi ya bwana Kitendawili hapa? Kuna barabara yote amepanga? Kuna stima alipanga? Kuna TTI alipanga?
Kuna chochote alipanga? Harambee ya kanisa alikuja? Sadaka kanisani alitoa? Sasa hata sadaka kama mtu ameshindwa jameni. Eh? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Machewa, kura ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Kura ni ya kitendawili ama ya hasla? Wapi kura ya hasla? Nione kura ya hasla, kura ya hasla. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sawa sawa watu wa Machewa, sawa sawa watu wa Trans Nzoia, msikubali tukawanywe kwa misingi ya kabila. Hawa watu kwa sababu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, hawana chama, hawana candidate, hawana mpango, hawana sera. Ati sasa wanataka kuwagawanya kwa kuwapanga katika vyama ya kabila na chama ya kijiji na chama ya kona. Mutakubali tugawanywe jameni? Mimi nawauliza, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ili tuwe na nguvu lazima tuungane kwa chama ya kitaifa, chama ambayo inaunganisha Wakenya wote, chama ambayo iko na wabunge 160 leo Kenya, chama ambayo inapanga ajira ya vijana hawa na kupanga biashara yako wewe na kupanga mambo ya kilimo. Chama ya kazi ni kazi, chama ya UDA. Watu wa Trans Nzoia tutaungana kwa chama ya UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Kwa sababu ya saa, niko hapa na viongozi wengi, lakini mtaniruhusu nitawataja majina. Niko hapa na ndugu yangu Kakai Bisau,